Habari ni hapa hapa Story Page Channel namba 1 kwa kukuletea wewe story zinazoendelea, tamthilia na hadithi mbalimbali. Sasa kwa siku ya leo tuendelea tulipoishia katika tamthilia yetu ya Huba. Huba tamthilia, tunamuona mshiriki Nicole na Judy wakiwa wanakula, lakini kipindi wanakula Judy anaamua kumuuliza Nicole maswali kadhaa, lakini anamuuliza swala kwamba walikuwa na undugu na Pedro, lakini Nicole anasema kwamba ndiyo Pedro ni ndugu yake, lakini hawajazaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye na Pedro ni mtu na kaka, lakini kiundugu tu, sio kidamu. Baadaye anamuuliza kwamba sasa mbona inakuwa hivyo? Nicole anajibu anasema kwamba akaanza sasa kukumbuka vile anavyokumbuka, na sisi tunaonyesha kwamba Nicole anakumbuka enzi hizo anaishi yeye na mama yake na baba yake, hakuwa anapendwa, alikuwa hapendwi, ila Pedro alikuwa anapendwa sana. Sasa Nicole akawa anaona wivu kama mtoto. Kumbuka kwamba mtoto kwa wazazi, alafu wazazi wanaonyesha kumpenda mtu mmoja, inakuwa sio issue. Sasa Nicole akawa havutiwi na ile picha kwa sababu mama yake hakuwa anamsupport kabisa. Mama yake alikuwa anapenda sana kucheza na Pedro muda wote bila yeye, lakini sasa yeye akawa muda mwingi yupo tu pembeni, mama amekaa amejishikia mashavu, anasikitika sana. Kama ilivyo hali ya binadamu wa kawaida. Kumbuka kwamba kuna wivu kuona ndugu yako anapendelewa sana kuliko wewe. Sasa ikawa inamjengea chuki fulani hivi maishani mwake, kwa sababu ni mtu wa mawazo, hapendi. Sasa Nicole akamuuliza swali kwamba kwa hiyo vipi baba yako alikuwa anakusupport? Akaambia kwamba baba kwenye swala la kunisupport hakuwa ananisupport kwa kweli. Kwa nini? Kwa sababu baba alikuwa anamsikiliza sana mama, yani baba sauti yake au maneno yake kwamba alikuwa anasikiza kutoka kwa mama. Da, kikweli Judy alimuonea huruma Nicole, kwa sababu Nicole aliongea kwa uchungu, na Nicole ndo anaongea kwa uchungu, analia, mama machozi anamtoka, anakumbuka enzi hizo, alikuwa hapendi wala nini, yupo tu yani amekaa zake. Sasa da, tukija kwa upande mwingine, kumbuka kwamba Miraji ametekwa na Kibibi na ana sababu zake maalum ya kumteka. Sasa anampiga, anamtesa Miraji, na lengo na nia yake ya kumtesa yote haya, anachotaka ni kwamba Miraji aondoke. Itamaanisha kwamba kuna kitu ambacho Miraji anakizuia, lakini Miraji akamwambia kwamba watu wote wanajua kwamba mimi nipo na najua nipo hai, kwa hiyo kadri unavyozidi kukaa na mimi humu watakuja kunitafuta. Lakini Kibibi alimwambia koma, nakupa chance. Alimwambia anampa chance ngapi? Alimwambia anampa chance ya kwanza, akamwambia ampe nini? Ampe nauli arudi kwao kule alikokuwa anaishi, sijui Uingereza huko, arudi aende kaendelea kupiga kazi yake ya kupiga picha. Lakini Miraji aligoma. Nicole nandi nani Kibibi alichukia sana baada ya kusikia hivyo. Lakini tukija upande mwingine tunamuona mama kama hapa ametoka zake kulewa, lakini kipindi ametoka zake kulewa akavamiwa na vijana njiani, hakujua ni wakina nani. Kumbuka kwamba yuko mwenyewe ameingia zake kwenye gari ile, yuko njiani, wakaja washikaji wakamvamia. Baada ya kumvamia wakawa wamempiga vibaya. Baada ya kumpiga wakachukua zake pochi. Baada ya kuchukua pochi wakakimbia. Sasa tukija upande mwingine, kumbuka kwamba Nicole na Judy wapo. Judy alimuomba wapumzike kwa ule usiku, kwamba walale kwa pamoja. Sasa Nicole akasema sio issue, wakawa wamepumzika. Sasa imefika asubuhi, Nicole anataka kuondoka, akawa anamwaga Judy, anamwambia kwamba mimi naondoka. Judy anamuuliza mbona mapema sana, alafu kwa nini uondoke, unaenda wapi? Judy alimwambia kwamba no, Nicole alimwambia kwamba mimi naondoka, naenda nina dharura fulani hivi, yani kuna issue moja nataka kuifanya. Basi Judy akamuuliza sawa, sikukatali kuondoka, niambie basi unaenda wapi? Nicole alimwambia kwamba usitake kuvaa majukumu ya mzazi wangu, yani hujaa baba yangu kwamba hujue nitakapoenda ni wapi. Lakini Judy alimwambia kwamba sawa, hata kama sitakiwi kuvaa majukumu ya mzazi, lakini ida ni kubwa, kuna kitu kitakutokea huko labda kibaya, mimi naomba tu niambie wapi unaenda. Lakini ndo kama hivyo, Nicole alionyesha kumpuuza. Baada ya kumaliza kumpuuza akamwambia nitawahi kurudi, naweza nikaja jioni au usiku, lakini sio usiku sana. Tukija upande mwingine, Devi akiwa na mama watoto huku, Devi anaonekana kutokueleweka kwenye familia. Sasa mdada anaamua kumuuliza Devi anaamua kumuuliza Vipi, nahisi sasa hivi umeandaa pesa nyingi sana kwa sababu ya kampuni. Lakini mdada anacheka na kuonyesha kujibu kwa dharau. Devi anamwambia kwa nini unanijibu hivi? Mdada anamwambia kwamba mimi ninachohitaji ni kujua sana kuhusu wewe. Kwa nini umebadilika? Kwa nini umekuwa hivi? Baadaye Devi kwa ghafla tu anapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu anapewa taarifa mbaya kuhusu mama yake. Hatukujua taarifa gani kwa sababu imeonyesha ni mshtuko tu. Devi anaulizwa ni mama yako, anasema ndio ni mama yangu. Basi akawa amepewa taarifa kwamba amepewa location kwamba njoo sehemu fulani hivyo. Da. Baada hapo Devi alishtuka akamwaga mpenzi wake akamwambia poa, naenda kwa mama yangu. Tukija upande mwingine naye simu inaingia kwa kijana wetu hapa Pedro. Inaingia kwa kijana wetu Pedro na anaambiwa kwamba anapewa taarifa mbaya vile vile. Da, sasa Pedro alijisikia vibaya baada ya kuipokea ile taarifa. Baadaye alishtuka, ule mshtuko, baada ya kushtuka ilibidi ajiandae chapchapu aende, kwa sababu inaonyesha hiyo ni taarifa ya mwito. Yani anaitwa sehemu fulani na mwito huo ni kwa sababu ya ile ajali iliyomkuta yule dada yule, au unaweza kusema yule mama. Tukija upande mwingine hapa, Nicole baada ya kutoka nyumbani akawa amefika sehemu, kuna sehemu alikuwa anaelekea kama alivyosema. Baada ya kufika akawa amechukua simu anawasiliana na mtu. Baada ya kuwasiliana na mtu akashuka kwenye gari, yupo kuna geti anaenda kuingia, kuna issue moja labda anaweza kaenda kuifanya, ila hajamtaarifu Judy anaenda wapi na anaenda kufanya issue gani. Sasa yeye kama tunavyomuona aliondoka. Baada ya kuondoka, tukija upande mwingine, kumbuka kwamba Pedro amepokea taarifa ya kusikitisha sana, hivyo aliwahi kwa sababu ni taarifa ya muhimu kiupande mmoja au mwingine. Baada ya kufika sehemu husika, ila alipewa location, akaambiwa ingia katika chumba fulani utamkuta mtu fulani. Da, aliumia sana, akapokea pale maelekezo. Baada ya kupokea maelekezo akasema okay, haina shida, akaondoka. Baada ya kuondoka akaenda paka kile chumba. Baada ya kuingia kwa kile chumba akamkuta mama amelala. Da, alifurahi kwa sababu alimkuta mzima. Huyu ni Mama Devi. Aliingia baada ya kumkuta mzima. Hawa kwa inavyoonyesha ni wapenzi. Kumbuka kwamba Mama Devi ana majeraha kadhaa kwa sababu alivamiwa kule na alipigwa. Sasa amemkumbatia mama yake. Baada ya kumkumbatia, da, alifurahi baada ya kumuona pia Mama Devi alifurahi pia baada ya kumuona Nicole wake. Sasa wakawa wamekaa. Wamekaa anapiga stori mbili tatu, anamuelezea ilikuwaje, jinsi gani. Sasa baada ya kumuelezea wamekaa mama wanafikiria Pedro anaumia sana kulingana na kile kilichomkuta kwa sababu hawakutarajia. Sasa kulingana na ile hamu labda ya kukutana tena kwa mara nyingine, unajua lazima binadamu kama hivyo tulivyo na hisia, kuna kukumbatiana, kusalimiana, kufanyana kila kitu. Sasa Mama Devi alifurahi baada ya kumuona Pedro tena kwa mara nyingine, amemkumbatia kipenzi chake. Sasa da, Pedro ilibidi amlaze katika kifua mama la mama. Baada ya kumlaza wakawa wanadumisha upendo, tunaweza tukasema ile. Lakini baada ya muda kidogo anaingia Devi. Kumbuka kwamba Devi naye alipewa taarifa. Sasa anashtuka sana baada ya kuja Devi, anamkuta mama yake yuko na nani? Yuko na Pedro. Alafu wako katika situation mbaya sana. Sasa aliumia, yani inamchoma, inamuuma kinamna fulani, sema kwa sababu ni mzazi, no way out, tutafanyaje? Lakini ndo kama hivyo. Da, inauma ni baada ya kufika kuongea kitu, sababu taarifa aliyopewa ni mbaya, alafu situation aliyokuja akaikuta situation tofauti na alivyopewa taarifa. Kwa hiyo alijenga fikra zingine, labda kuna kitu ameitwa ili tu kuonyeshwa. Tukija upande mwingine huku tunamuona mzee hapa, mzee yupo anakula, mzee Kashaulo yupo anakula. Sasa mwanae anamuuliza, inaonekana baba una njaa sana. Mzee anasema ndiyo, kiukweli nina njaa, lakini nashukuru nimepata chakula, nimepata msosi na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wapo anayajenga kama mtu na bintie. Wapo wanajenga kama mtu na bintie. Baadaye dada akawa amenyanyuka kuingia ndani kidogo kwa sababu ya maongezi yao. Lakini kama tunavyojua kule tumemwacha Devi ameenda amemkuta Pedro yuko na mama yake, afu ako kwenye situation mbaya sana ambayo yeye hakuipenda. Na tamthilia yetu ya Huba ndio ilipoishia pale. Sasa ni nini kitaendelea? Mimi ninachokuomba ni kuwa na mimi katika channel hii, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video kwa lengo la kusubscribe ili kujipatia mwendelezo na kuletea mwendelezo wote wa Huba, Selina, Maria na vitu vingine, Kalma, tamthilia zote kabisa. Pia nimekuandalia application bora kwa sababu ya tamthilia zote hizi, sio kwa njia ya simulizi bali ni kwa njia ya video. Subscribe kujipatia updates ya kila kinachoendelea. Asante kwa usikilizaji wako, asante kwa watazamaji wako, nikutakie siku njema.